Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara vile vile kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amemtetea Rais William Ruto kuhusiana na swala la gharama ya juu ya maisha, akitoa wito kwa viongozi kushirikiana na rais katika juhudi za kufufua uchumi. Natembeya ambaye alichaguliwa kupitia chama cha DAP-K ambacho ni chama tanzu cha muungano wa Azimio, anaonekana kuwa na maoni tofauti na viongozi wa mrengo huo, na sasa anasema viongozi wana jukumu la kushirikiana na rais katika kufufua uchumi wa nchi. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amewateua mawaziri wake wanane baada ya kukamilika kwa shughuli ya kupigwa msasa na bunge la kaunti hiyo ya Kiambu.
Wakazi wetu wa Narok, mmekuwa mnasikia mambo ya cost of living, hali ya maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha imekuwa ngumu. Lakini sisi kama viongozi kwa sasa tunataka tuweke vichwa pamoja. Sio wakati wa kublame, sio kazi ya rais peke yake. Sisi kama magavana pia tuko na nafasi kufanya kazi mashinani, tukisalisha vyakula, tuzalishe mahindi, tusalishe maziwa, gharama ya vyakula inarudi chini. Haiwezi kuwa ni kazi ya rais peke yake na mambo ya blame game. Ile dialogue, ile kazi ambayo alifanya, yale mambo alikubaliana, tuanze kuyatekeleza.
Rafiki yangu na pia mwenzangu ndugu Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Unajua kitu mbaya, mimi nikikuita wewe gavana nashindwa kwa sababu unajua hao wanakujua kwa njia mingi. Kwanza wanasema county commissioner wa Narok amefika. Sasa nauliza county commissioner kwa wapi na sijaona Masinde. Ya pili wanasema regional commissioner wa Rift Valley amefika. Nikajaribu kuangalia sioni ya Hassan. Sasa nakuwa confused, nasema kwani anakaa wapi? Kumbe hao wanaoneshana ndio hiyo Natembeya. Kumbe wengi bado wanafikiri uko kwa Rift Valley. So kwa niaba ya hawa watu yako, kwa sababu wanakupenda, wacha nichukue nafasi ya hii nikupongeze kwa ile kitu umeenda kushinda.
Here, integrity is non-negotiable. It's non-negotiable. So I will not entertain, I don't entertain at all deal makers here in this government. If you have the opportunity to be the one to call the shots in a transaction where millions and millions of shillings will be dispensed off to another party because either they give a service and you're the one entrusted to do that, then you must do it with integrity.